Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Kwa sasa tuko KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Tumekuja kuangaza mchezo wa hii leo. Simba Sports Club akicheza na Ken Gold, ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Nipo na mashabiki wa Simba hapa hii leo kuelekea mchezo. Bana, inakuwaje?
Aisemi niko poa bwana.
Shwari.
Niko fresh kabisa.
Malaika wa Simba.
Yes.
Bana, leo umekuja hapa katika uwanja wa Amini. Mchezo wenu leo dhidi ya Ken Gold, mnaweza kuondoka na ushindi?
Ni kuondoka na ushindi ni kawaida yetu, na mechi ya Ken Gold tunaifahamu. Ken Gold ni watoto wadogo sana kwetu. Sawa.
Shika nafasi ya mwisho.
Na wao mpaka sasa wanaburuza mkia, ila sisi hatutakuwa na huruma nao. Yaani swala la huruma sisi Simba Sports Club hatutakuwa na huruma nao. Kwamba tunaenda kuwachezea na tunaenda kuwafinyanga finyanga. Hatutakuwa na huruma. Ken Gold ni timu ambayo sawa tuna marehemu. Sawa, marehemu aliyokufa amekufa tu. Hana uwezo wa kufufuka tena. Na sisi Simba tunaenda kumzika. Leo tunaenda kumzika.
Kwamba mnaenda kupiga bomu mwanchwari.
Kwamba tafsiri yake Simba tunaenda kuzika ule mwili ambao tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu ushatua tayari. Sasa tunaenda kuzika. Ken Gold tunaenda kuizika kabisa.
Bana, sawa sawa, lakini tulikuwa tunasikia taarifa ya kwamba Elie Mpanzu ataweza kuanza kucheza hii leo. Lakini vipi wewe unaonaje?
Kwa sababu yeye ni kioo chetu ambako muda mrefu tulikuwa tunamsubiria Mpanzu aweze kuingia na pia aweze kucheza soka katika Simba Sports Club. Akianza mimi nitafurahi sana, malaika wa Simba. Nitafurahi sana. Lakini hata kama asipoanza, lakini akicheza leo nitafurahi sana. Lakini hata kama asipocheza, kwa sababu tunajua ni mchezaji wetu. Sawa, ni mchezaji wetu. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini mchezaji wetu ni lazima atakuwa Simba na atacheza. Asipocheza leo, naamini mechi jana anacheza.
Mechi ya leo mnaondoka na ushindi wa goli ngapi leo?
Goli zisizopungua ni goli 2 na kuendelea.
Goli 2 na kuendelea.
Goli 2 na kuendelea.
Bana, Malaika endelea kubakia hapo, naendelea pia. Bana, inakuwaje?
Safi, habari za majukumu.
Shwari.
Fresh.
Unajiamini sana leo hii mnaondoka na ushindi, na vipi leo kuhusiana na mchezo wa leo mnauonaje? Kuna kushinda leo?
Kushinda sisi sawa sawa na Israeli na roho ya mwanadamu ni jambo la kawaida. Yaani swala sisi tunaangalia ni mpinzani gani tunakutana naye na wakati gani, ni kitu gani tukifanya, ndio kitu ambacho tunaenda kukiangalia hapo. Kwa hiyo tunaangalia Ken Gold kwenye ligi yetu, nadhani wanaburuza mkia katika timu 16, maana wao ndio wako kule chini. Kwa binafsi kwenye mchezo wa leo hatuangalii kama wako mkiani. Tunachokiangalia kwamba tunaenda kupambana na wanaume 11 na sisi ni 11. Kwa hiyo mchezo wa mguu unatakiwa umheshimu mpinzani wako ndipo mfunge. Usiangalie yuko kwenye nafasi ya ngapi. Hata tuliowafunga juzi pale mpaka saizi unaona kwamba msiba uko wapi? Uko Algeria, lakini matanga yako Tanzania. Kwa hiyo walio wengi wako Tanzania. Kwa sababu gani? Wale pia wanaonekana kwenye kundi letu wako mkiani, lakini sisi tulienda tuliwakandamiza na tukawafukia. Ndio kitu ambacho kilichokiona ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Vilio viko hapa. Kwa hiyo na hawa sisi hatuangalii nafasi yao. Tunachokiangalia sisi wataingia uwanjani kucheza na Simba, tunaenda kupambana ili kwenda kupata matokeo. Naamini mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu, lakini naamini matokeo yatapatikana kwa sababu Simba wanahitaji ubingwa msimu huu. Hawahitaji kitu kingine chochote. Hatuna story sisi uwanjani. Tunachokihitaji kuchukua pointi 3, kuweka kabatini na kuongeza magoli yetu pale kibindoni ili tunaenda kujihakikishia ubingwa mapema msimu huu.
Azam ndo anaongoza ligi mpaka hivi sasa, unazungumzaje? Ni baiskeli ya mabua ama barafu bado jua halijawaka?
Azam haongozi ligi, Azam anaongoza michezo.
Anaongoza michezo.
Anaongoza michezo. Sasa ushamaliza michezo 15, mimi nimecheza michezo 11. Sawa, nina bonus ya michezo 4. Ananidai pointi ngapi? Mimi nina pointi 28, ana pointi 33. Pointi ngapi ananidai?
4.
Si pointi chache sana ananidai. Maana nikishinda mchezo wa leo, si ndio nafikisha pointi 31. Katika zile pointi 33 baki anadai pointi 2 tu. Kwa hiyo binafsi na michezo mingine mitatu. Ina maana katika michezo mitatu nitoe sare sasa michezo mitatu. Nipate zile pointi 3. Si tayari mimi naenda kukaa pale juu kwa pointi 1. Kwa hiyo binafsi Azam zetu tunamuona kwamba ametulindia nafasi zetu. Kwa mwambie aendelee kusafisha garden pale vizuri, atandike kitanda vizuri kwenye nyumba yetu tunarudi. Yaani ametushikia juu kitanda chetu pale.
Msimu uliopita alishika nafasi ya pili akikuburuza wewe nafasi ya tatu. Huoni hiyo ikirejea katika msimu huu pia?
Hiyo asitarajie, sababu hata hiyo nafasi ya pili yenyewe alishika kwa magoli, hakushika kwa pointi. Pointi tulikuwa sawa, wao 69 na sisi pointi 69. Kilichomweka pale juu ni magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa binafsi msimu huu asitarajie kile alichokipata basi atakupata, kwa sababu ile nafasi ambayo aliipata ya kwenda Champions League ameshindwa kuitendea haki, ameipoteza ile nafasi, amewapa watu wengine na wameenda kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa binafsi msimu huu tunahitaji kurejea kwenye anga zetu zile zile, kwa sababu sisi tushazoea Champions League, sio shirikisho. Huku shirikisho ni sehemu ya watoto, lakini sisi tumeingia huku kwenda kuwafundisha watoto Champions League inakuaje. Yaani huku tumeenda kuwafundisha ili wajue kwamba mashindano ya klabu bingwa yanachezwa hivi. Kwa watu wa shirikisho sisi tumeenda kuwafundisha. Na ndio maana mpaka sasa watu wanaichukulia poa Simba haichezi vizuri na nini, lakini inachukua pointi 3 inaweka kabatini, inasogea hatua inayofuata. Hata mashabiki wa klabu ya Simba wengi ambao walileta mihemko kwenye mechi iliyopita ni wale ambao mpira wameanza kupenda hivi karibuni.
Yaani wanakuja na miemko kwamba ndugu zetu washapoteana, basi sisi tushinde goli 20, goli 10. Hakuna mpira hivyo duniani. Kila mmoja ana nafasi ya kushinda, na ndio maana pale unaona kuna watu 11 kwa 11. Ingekuwa hivyo basi tungekuwa na wachezaji 11 tu. Tunaweka goli moja, tutakuwa tunafunga tu goli golini. Ingekuwa hivyo, lakini ukiona magoli mawili mnapambana, lazima muheshimu mpinzani wako. Usiangalie yuko nafasi ya ngapi, lakini wao wachuangalia yule anaburuza mkia kwenye kundi letu, bila kuangalia kwamba Waarabu tamaduni zao ni zipi. Wao wakashindwa kuziangalia hizo. Kwa hiyo mechi walivyoiona kuwa ngumu, wakabadilika wakaanza kuwazomea wachezaji wao. Sasa ile haileti maana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa Simba wasiwe kama hao upande wa pili vyamba mkumbe. Watulie, watulize pressure, timu yetu msimu huu unajengwa. Unajua watu wamejisahau kama timu mpya na benchi la ufundi jipya. Yaani wamejisahau kabisa. Kwa hiyo unachoangalia tu kwamba kila siku tutaenda kushinda goli 4 goli 5. Ule mpira wa miguu tuuheshimu. Tuache benchi la ufundi lifanye kazi yake. Wachezaji ambao hawajakuwa na performance bora, benchi la ufundi litaangalia ili dirisha dogo ni nani ambaye tumtoe kwa mkopo ili tujazie hapa. Basi, lakini sisi tusiwe na pressure kwamba mchezaji fulani hafai, tuache dhamira hilo. Tuache benchi la ufundi lifanye kazi. Viongozi waliosajili wachezaji wanatambua tumewasajili wachezaji kwa nia gani ndani ya Simba. Na wao wenyewe wachezaji wanatambua kwamba tumekuja Simba kwa dhamira gani. Tumekuja Simba kucheza mpira au tumekuja kutandika magodoro pale tulale. Kama amekuja kucheza mpira atacheza mpira. Akija kutandika magodoro basi muda wote anaondoka ndani ya Simba. Si hatunaga muda wa kubembeleza mtu. Simba sio chuo bwana. Simba ni sehemu ambayo umehitimu unakuja kufanya kazi. Ukitaka chuo nenda lambalamba kule utafundishwa, ukija hapo utacheza mpira au nenda sehemu nyingine. Lakini ukitaka kumaliza mpira nenda kule Jangwani kule. Kule ni sehemu kwenda kumaliza mpira. Kwa ukitaka kwenda kumaliza mpira nenda kule. Lakini ukija Simba umekuja kufanya kazi. Kwa usije pale unajua kuna pensheni, hakuna pensheni Simba. Simba ni kazi tu. Ukishindwa kufanya kazi ndani ya Simba basi nenda kaangalia maisha sehemu nyingine. Kwa wachezaji wote waliokuwa ndani ya Simba, hilo lazima walitambue kwamba amekuja Simba kufanya kazi. Ukiona umeshindwa kuitumikia jezi ya Simba vizuri, basi hutobaki Simba. Yaani sisi hatunaga uvumilivu.
Kwamba Yanga ni sehemu ya kwenda kumalizia mpira.
Naamini hilo. Ya, kwani Baleke sio taarifa tulizokuwa nazo muda wote anaondoka, anatupwa baharini huko. Taarifa tulizokuwa nazo. Hata msimu wa mzunguko wa kwanza hajamaliza, lakini taarifa tulizokuwa nazo anatupwa baharini. Sasa si ndo kaenda kumaliza mpira. Ni bora angeenda taifa lingine pengine angecheza. Lakini kalagariwa, si nani alomtapeli kumleta pale Bwaga Bwaga FC. Kaja kumaliza mpira.
Bwaga Bwaga FC.
Wewe si Bwaga Bwaga. Wanatapeli wachezaji kila siku, wanaenda FIFA huko. Yaani unaahidiana naye milioni 50 unampa milioni 5 nyingine asante kwa kushiriki. Ndio wao wanapelekwa FIFA, wanadaiwa hela wanalipa kila siku. Sisi hatunaga habari hizo. Kwa hiyo Baleke shughuli yake imeisha. Sawa? Alikuja nani hapa? Walimbeba na jeneza kule Zanzibar. Nadhani unakumbuka utambulisho wake. Augustine Okra alitambulishwa vipi? Sasa alibeba kwenye jeneza. Yupo. Sikaenda FIFA kule wanadai saizi, wanadai hela kule walipe. Kwa hiyo binafsi kule ukienda unaenda kumaliza mpira. Ila ukitaka kucheza mpira njoo Simba Sports. Ila ukihitaji kumaliza mpira kwenda kula pensheni yako, nenda pale viunga vya Jangwani pale. Pale utaenda kula pensheni. Lakini Msimbazi ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo wachezaji walikuwepo Simba wajitambue wamekuja kufanya kazi Simba. Lakini kama wamejifanya pale kuna magodoro kama wale Waarabu walivyokuwa wanalala pale, wanajua kuna magodoro na mashuka, wakawa wanajifunika, muda umeisha. Watu wanapiga chuma, wanavamia uwanja. Hiyo ndio Simba Sports Club, na sio wao kuvamia uwanja. Walivamia pale Simba Berkane, nadhani unakumbuka. Tuliwapiga chuma moja wakavamia uwanja pale kama wao, na walipigwa lungu, na hao watapigwa zaidi ya lungu. Fujo walifanya ni kubwa. Kama afisa kafu anapiga mikwanja. Uliwaona pale? Waliona kama yule uwanja wa ngumi yule. Kumbe ule uwanja wa mpira. Kwa hiyo naamini wana lungu kubwa kulipata ndani ya kafu. Na sisi tunaahidi mechi inayofuata tukimaliza mechi zetu tatu za ligi tunawafuata kule kule nyumbani kwao. Mimi naamini wale wana pointi zetu tatu nyingine.
Dirisha dogo ndio hilo hapo, mnahusishwa kumsajili Faisal Abdallah. Nafikiri raundi hii dirisha hili mnaweza mkamnasa Faisal.
Sio Faisal tu, hata akihitajika Haaland atakuja Tanzania.
Hata Haaland.
Hata Haaland ambaye yupo kwenye kikosi bora cha dunia naye anaweza akaja Simba Sports.
Mna pesa za kumchukua Faisal?
Simba pesa ipo. Wewe unajua Dewji ni tajiri namba ngapi barani Afrika? Katika nchi 54.
Namba ngapi?
Tajiri namba 12. Sasa tajiri namba 12 kwenye nchi 54 kabeba nchi ngapi? Kuna matajiri wangapi Afrika kwa tajiri namba 12? Sisi tuna tajiri, hatuna wauza mboga. Alafu wenzetu wanauza mboga. Kuna tajiri na bosi, hao ni watu wawili tofauti. Bosi maana ana hela kubadilisha mboga. Leo anunua mchicha, kesho kanunua nyanya. Sisi hatuna tajiri wa kubadilisha mboga. Sisi tuna bosi, tuna tajiri wa kufanya kazi. Na ndio maana kawaleta hao, unaona kina Mpanzu. Mpanzu kapewa gari la milioni 80. Anatembelea ndani ya miezi mitatu. Hachezi wala nini, anafanya mazoezi. Wewe unaweza kumpa mtu gari ya zamani, nyumba ya zamani, afu miezi mitatu hajafanya kazi? Wewe unaweza? Hao ambao wamefanya kazi mwezi mmoja hao wanaenda FIFA huko. Je, huyu miezi mitatu hajafanya kazi? Si angeenda zaidi ya FIFA? Kwa binafsi sisi pale pesa ipo. Yaani mtu anakula pesa kazi hajaanza kufanya. Wenzetu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Yaani unapanga nyumba afu mwenyewe haupo. Yaani kodi inaisha afu unaongeza hela nyingine. Kuonyesha kwamba je, ule ya hela ile. Yaani una mtu afu afanye hata kazi. Wao ndio wao wamewaleta watu kwa miamko, wao wanawapiga chini saizi. Sisi tunaojenga timu saizi hatuzungumzi. Lakini wale ambao saizi walijazia nafasi kwenye timu yao mapengo mapengo saizi ndio wanazungumza. Hivi ukiambiwa Simba inajenga timu unaweza kukubali? Saizi ukiambiwa bwana Simba kweli wanajenga timu unaweza kukubali? Lakini wale wenzetu ambao wanaonekana wao walijazia tu mapungufu kwenye timu yao, saizi ndio wanaonekana wanajenga timu. Wanavyohangaika saizi. Na ndio maana mashabiki wa Simba wana miemko, wanataka tuwafunge watu goli 8, goli 10. Bado hizo goli 10 zitakuja muda ukifika. Ndio kwanza tuna miezi 4 5 inaenda hii. Kwa hiyo wasiwe na pressure, watulie, tuendelee kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini. Ili dirisha dogo, benchi la ufundi na viongozi wanaangalia wapi kwenye mapungufu. Nadhani kocha wetu sisi ana DNA.
Kashawapima, kashaona huyu hapa hatufai, huyu anatufaa. Yeyote ambaye anaonekana kwamba kiwango chake kaja hapa akieleweki, utamsikia yuko na Mungu kwa mkopo. Anatusubiri kidogo. Ukifanya vizuri utarudi hapa. Usipofanya vizuri daraja lipo, utavuka utaelekea sehemu nyingine ukamalize mpira. Lakini Simba ni sehemu ya kufanya kazi. Lakini ukija Simba unahitaji na koti lako unalitungika pale, unapiga story, unaondoka mapema sana. Sasa tunaga muda huo. Kwani waombe mashabiki wa klabu ya Simba tupunguze miamko, tusiende kuwazomea wachezaji wetu tunapokwenda uwanjani. Kwa hiyo tunahitaji pointi 3, tunahitaji performance bora uwanjani, hicho ndio kitu ambacho tunakifahamu. Lakini muda bado, timu yetu itafanya vizuri. Tusiipe pressure timu, tuache benchi la ufundi na viongozi wafanye kazi yao, na sisi pia tufanye kazi yetu kuja kuisupport timu yetu. Basi tusete miamko kwenye timu yetu.
Bana sasa lakini Ken Gold leo ni miongoni mwa timu ambazo zinaruhusu sana kufungwa.
Ndio.
Imefunga magoli 25, imefunga magoli 10. Leo tutarajia kuona mvua ya magoli mkifunga hapa leo.
Yaani kweli, kwanza labda niseme kitu kimoja kabla sijasahau kwamba Ken Gold ni sawa na kwa sababu yeye amezoea kugawa, basi na leo sisi atatugaia vingi. Na naamini kuanzia goli 3 zinapatikana hapo leo uwanja.
Goli 3.
Yes.
Zisipopatikana goli 3 fanyaje?
Kwa sababu mimi nafahamu na nikitoa gadi yangu huwa haikwepeki.
Kufanyaje? Ndio.
Sawa?
Toa ahadi hapo.
Nikitoa ahadi yangu haikwepeki. Yaani kwamba Simba Sports Club tusiposhinda kuanzia goli 3, mimi malaika wa Simba niko hapa leo, malaika wa Simba natoa ahadi yangu. Kabisa mnielewe. Watazamaji wote kabisa mnisikize vizuri, natoa ahadi yangu. Nisiposhinda goli 3, naomba kabisa leo nikamatwe na serikali inipeleke jela nikae miezi 3 na ndugu asijue. Yeah. Wanikamata kabisa wanipeleke kabisa jela nikapumzike. Nikapumzike kabisa kwa sababu sifai kuwa mshabiki wa Simba na sifai kuwa msemaji wa kusema kwamba mtabiri kujua goli ngapi. Mimi malaika wa Simba, Yanga walinihitaji nikatua. Kila Yanga alipo na malaika yupo anachezea. Sasa leo natoa ahadi dhidi ya Ken Gold, ni timu ambayo ishajifia. Mimi naongea tu kwamba timu ishakufa. Ila kwa sababu kuna ndugu yangu amesema kwamba ni hata kama ikawa kitu kimekufa, tujue kabisa hii ni binadamu, lakini ile Ken Gold imekufa. Simba tunachukua point 3, tunachukua magoli 3 na kuendelea. Nisipochukua magoli 3, mimi nazungumza mimi malaika wa Simba, naomba kabisa kwamba baada ya hapo, ndugu zangu, najua naangalia sana Global. Yaani Global TV ndugu zangu wanaangalia sana. Kwa hiyo neno hili nikizungumza hapa lazima huko nyumbani wanaona. Malaika wa Simba nisipochukua pointi 3 na kuchukua magoli 3, basi naomba serikali nikamate inipeleke nani jela.
Awesu Awesu amekuwa na rekodi nzuri na uwanja huu. Leo inawezekana akafunga leo.
Awesu Awesu hata kama asipofunga. Yaani soka lake tu ni soka ambayo ni tamu. Yule tunaita kwamba nipe nikupe, yani kwamba anatoa, anafungua, anapewa, anatoa tena nini? Ni mtu ambaye anaweza kucheza katika zile vyumba vya soka. Na ndio maana hata ile mechi ya juzi na wale Waarabu wasiokuwa na akili wale, maana sio Waarabu wale. Wale ni wale nini tunaita nini hawa? Mazeuzeru. Sawa, wale mazeuzeru wale wasiokuwa na akili kwamba yule aliwavuruga katikati pale. Uliona mwenyewe. Alikuwa anaomba mpira, anatoa, anafinya, anatoa. Yaani ni Awesu Awesu ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii sasa hivi. Sawa. Katika viungo wa Tanzania hii atumpe tu maua yake. Ila kingine cha mwisho kabisa niombe kabisa ni kwamba ifike pahala ikiwezekana Kibu Denis mechi mzima acheze peke yake.
Mechi nzima peke acheze peke yake Kibu Denis. Wachezaji wengine waende wapi?
Wapumzike. Kwa sababu Kibu Denis anatufanya sisi mashabiki tujisikie raha kila siku. Na mimi ili nipate kuishi miaka mingi duniani hapa, basi kila siku nione Simba ikishinda. Na Simba inanipa raha kwa sababu ya Kibu Denis. Kibu Denis anaweza kunifanya mimi. Yeye juzi mimi kwa nataka nife. Juzi mimi chupu chupu.
Wakunyonge watu.
Watu waninyonge, maana nilisema hata sare hawapati. Ina maana je, dakika 90 zimeisha. Dakika za nyongeza tusingepata goli. Ina maana mimi kwamba ikondo mshongo maisha yangu ningeisha pale pale.
Malaika angekufa.
Sawa, malaika angekufa, lakini ningekufa hapa ningeamkia kwa mbinguni.
Ala.
Ala, ndio maana malaika zamu. Kwa hiyo sasa nasema kabisa ifike pale Kibu Denis, jeshi la mtu mmoja afike pale, tuombe tu kwamba FIFA kuna baadhi ya mechi moja acheze peke yake uwanja mzima.
Au sio?
Yes.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Bana, kwa kumalizia cha mwisho hapa tukaangalia kipute hicho. Unaona magoli mangapi leo kwenye mchezo leo?
Yani magoli siku zote sisi wafalme njozi, inategemea na mtu atakavyoingia. Yani kama ngoma ya Kizaramo inaitwa seketule. Yani uingiavyo ndivyo uchezavyo. Haina staili ya kucheza ile ngoma. Kwa hiyo binafsi watakavyoingia na sisi ndo tutavodili nao hivyo hivyo. Yani binafsi kama wakiingia kama Waarabu basi watafungwa kifo kile kile yani cha kung'ang'aniwa. Maana kile kifo cha kung'ang'aniwa yale ilikuwa magharibi ya roho yani dakika zimeshaenda ndio unapelekwa kibla.
Yaani hujatarajiwa kuchinjwa lakini unaenda kuchinjwa. Kwa hiyo hata wao vile vile waking'ang'ania basi watachinjwa dakika zile zile, lakini kifo kiko pale pale. Yaani wao binafsi watapunguza tu kasi. Lakini wakitaka kuleta dharau kupishana na Simba, kilichowakuta Oloya, kilichowakuta John Galas, sawa, kilichowakuta Coastal Union miaka kadhaa iliyopita, walipigwa goli 8, walipigwa goli 7 ndani ya misimu miwili. Sasa kuna watu wanakumbuka hapo. Sasa tuwaga tumalize msimu bila mtu kumpiga goli 7. Ni misimu hii ya karibuni tu ndio tujampiga mtu goli 7 kwa hapa Tanzania. Lakini na mimi ni msimu huu kuna mtu atapigwa zaidi ya goli 7 kwenye ligi kuu. Sina shaka. Kwa binafsi niombe mashabiki wa Simba waje uwanjani kuendelea kuisupport timu yetu. Tusizomee timu yetu. Hiyo itakuwa njia pekee ya kufanya Simba yetu ifanye vizuri. Kwenye masuala ya usajili, tuliachie benchi la ufundi, tuachie viongozi wetu wenye mamlaka kutoa pesa na kumulika wachezaji wako wapi. Hiyo ndo kitu muhimu kwetu. Mimi naamini tutaenda kupata matokeo siku ya leo.
Bana, shukrani sana mtazamaji wa Global TV. Bado tuko maeneo ya KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Tumekuja kuripoti mchezo wa hii leo Simba dhidi ya Ken Gold. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer. Nyuma ya kamera ni Evans. Endelea kutufuatilia Global TV.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bets na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.